Na faraka zinaendelea kuwa kwako pamoja na kwetu, ziwe hivyo kila ambavyo kuna kucha. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, karibu sana Yanga TV, na leo tumetrain hapa Aga Khan, ikiwa kitaalamu pengine iweze kuitwa -2, kesho -1, kisha tunakwenda kwenye mechi yetu hapo tarehe 4. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Hapa tunayo mengi sana ya kuzungumza, ikiwa mazoezi haya, maandalizi haya, lakini vile vile tunarudi vipi kwenye ligi kuu pale KMC Complex.
Nikwambia habari vipi hapa?
Ali Shaban Kamwe, vipi?
Niambie. Sasa kwema.
Una mwendo mwingine leo?
Sasa hii si Diarra Day babu. Mbona vitu hivi?
Wacha na vitu chochote kidogo.
Weka vitu, weka vitu, weka vitu. Alafu ukishaweka hivi unapiga na utege kidogo.
Utege kidogo hivi.
Piga na utege. Na tukiingia pale KMC pale, na kwa tumepiga kama hivi, alafu unapiga na utege hivi.
Utege fulani hivi.
Nabe Diarra Day hiyo, tulia, tunakuja kuokota.
Diarra hiyo.
Zimbwe, huku Yanga tuna utaratibu huku kumpa mchezaji mechi. Sio unaona eh? Sasa Jumanne, Alhamis inshallah ni siku ya Diarra Day. Kwa hiyo inakuwa ni mechi maalum, wanakuja wana Yanga, kuna mtoko maalum wa Diarra alafu wanakuja kumuokotesha. Wewe siku yako inakuja.
Lazima.
Siku yako inakuja. Lakini kwa Diarra sasa mtoko wenyewe, Diarra unajua anapenda kuvaa milege.
Geza kidogo.
Vitu fulani.
Kwa hiyo tukija Alhamis tunapiga milege namna hii. Alafu unapiga utege, ile Diarra utege.
Milege fulani hivi.
Unaona kana utege kidogo.
Sema glove haziruhusiwi.
Kuna
Hadi wachezaji wanacheza na glove mle ndani.
Bwana, mzungumziaje bwana Diarra kwa muda mfupi ambao umecheza naye?
Kwangu mimi the best goalkeeper kiukweli, katika watu ambao nimewahi kuwashuhudia na nimecheza nao, Diarra ni mmoja wapo. Na kiukweli nilikuwa na appreciate hilo before, lakini niseme ukweli, yani kafanya vingi, lakini hii mechi ya juzi ambayo tumecheza Algeria, yani kwangu mimi kama nilikuwa nampa saluti ya hapa, yani nimeweka hapa.
Yeah. Niliona juzi uliposti
Imepanda.
Yani kwa hiyo hii siku ambayo nyinyi mmeiweka kwake nafikiri itazidi kumpa kitu, lakini wananchi pia naamini wameipokea na naamini watakuja kusupport kwa wingi kuhakikisha kwamba wanampa nguvu.
ukaweka na saluti. Wewe utamuokotesha?
Lazima.
Utamuokotesha naye?
Basi. Tena anaokota.
Usimalize. Umesikia?
Zimbo huyo.
Diarra Day imeanza kunoga mazoezini. Ujapo anamwangalia CEO wa Yanga akipiga hii Diarra Day, piga umlege. Bwana wote. Hebu nipigie Diarra Day, hebu geuza, nipigie mlege wa Diarra hapo. Pigie ule mlegezo wa Diarra hapo. Pigie huo. Sasa nawaza CEO akiupiga huo. Si itakuwaje? Kwa bwana, piga mmoja wa Diarra ule. Alafu unapiga na mlegezo kidogo. Hiyo patanoga Alhamis hapo KMC.
Patanoga. Kama meneja kashaanza, Zimbwe kashaanza hiyo.
Patanoga. Umfundishe na kocha sasa umlege, watu upige vizuri ule. Kwa patanoga bwana Alhamis, patakuwa patamu, wananchi watakuja wameitika. Kuna ambao wamesema watavaa magloves, waje nayo magloves, watavaa manini fresh. Kuna ambao watapiga mlege. Muhimu watu tuje na mtoko wa Diarra, kila mtu aone kwamba wananchi leo wanakwenda kwenye jambo la Diarra. Maana mimi niliwaambia challenge iwe Kibundo, akaniambia hapana. Siku ya mchezaji na mtoko wake. Watu wanataka wapige milege, unaona wapige milegezo ya kutosha, watu wapige mitege, unajua mitege ile.
Ndio. Mtege fulani hivi.
Nawaza mtu kama Kamili na miguu yake fa kipiga mtege. Oh.
Alafu sasa mlege unapendeza na kinjunga ujue.
Kweli tupigeni vinjunga na mlege, vinjunga mlege.
Vinjunga fulani hivi kwa sababu ukivaa suruali huku chini isionekane sana.
Aketa hii inaonekana, haionekani?
Hata hiyo inaonekana Sasa ili kuonesha utege huo ina kinjunga muhimu.
Kani. Unaupinda tu hivi kama hivi.
Sema wewe mwenyewe kama jigii tu.
Jigi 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 jigi. Hatari hiyo Alhamis. Kwa bwana mashabiki wetu mje kwa wingi siku hiyo, mmemlilia sana Diarra. Diarra Day, Diarra Day imekuja.
Imekuja.
Kiingilio ni 10,000, kiingilio ni 20,000 VIP. 10,000 mzunguko, 20,000 VIP. Alafu weka na hela yako ya kuja kumtuza.
Weka ya
Mimi nimewambia watu kama kuna hela kwenye kibubu uliitunza, usikivunje kibubu nyumbani. Njoo ukivunjie KMC kibubu chako.
njoo nacho. Njoo nacho.
Mbele kibubu cha Diarra, tia kisu, toa kibunda, tia kwenye begi la Diarra.
Pa.
Diarra Day.
Diarra mwenyewe anasemaje yale?
Diarra nimeongea naye kwanza na mimi amenitosheka bwana pale airport, nikamwambia wajuu Yanga. Ile ilikuwa hela ya maji. Yanga umwakaa kwenye roho zao, Yanga wanakusubiri KMC.
Bado ndio.
Wakanitumia message wananchi waliokuwa mikoani. Bwana sasa vipi sisi tunafanyaje? Nikawaambia tafuta ndugu jamaa aliyekuwa Dar es Salaam. Mtumie la kiingilio 10,000, Mpe na okoto la Diarra. Mwambie leo unatakiwa uende KMC ukamuokoteshe Diarra.
Ndio.
Diarra Day, Djigui Diarra.
Djigui Diarra Day.
Kwa Diarra, mlegezo wa Diarra. Hebu tembea kidogo, hebu tembea kidogo.
Nipe hiyo, nipe hiyo.
Diarra wewe. Wewe unamzungumziaje Diarra kwa miaka hii mitatu sasa hivi umeishi naye, tatu nenda minne sasa hivi.
Djigui Diarra?
Minne nimeishi naye miaka minne.
Unamzungumziaje Djigui Diarra kibinadamu? Yaani watu wengi wanamuona kwenye pitch. Kibinadamu wewe unamzungumziaje?
Kwanza kabisa unajua Djigui kuna namna watu wanaweza kumuona kama ni mkali. Afu kuna namna kama amekuwa mpole. Yaani haeleweki.
Haeleweki.
Lakini kitu ambacho binafsi kwa sababu naishi naye maisha ya kila kawaida ya kazini na nini. Kwanza ni mtu ambaye binafsi mimi najivunia kukutana naye kwa sababu ukiachana tu na magolikipa wetu ambao ndani ya ligi na baadhi ya ligi nyingine wanatazama kama ni sehemu ya kumtazama kwa mazuri ambayo anafanya, lakini hata sisi wengine tunajivunia uwepo wake kwa sababu amekuwa ni kiongozi bora.
Bacca ambaye muda mwingi uwanjani anamuona Diarra pale, alafu kuna Bacca na Jebu mbele.
Baka pembeni.
Tunakwenda kwenye Diarra. Dem tupe kwanza mtoko wa Diarra anapovaaga ule mlege wake. Unamuonaga vipi wewe? Tupe ule mlege wa Diarra bwana.
Hai bwana.
Tutaki moja. Basi njoo. Basi tuambie bwana, kwa miaka hii mitatu minne ambayo umecheza mbele ya Djigui Diarra, ni mtu wa namna gani kwa mshabiki ambaye anamuona kwenye TV tu kila siku Diarra?
Diarra kwanza, kitu cha mwanzo hapendi kufungwa. Hapendi kufungwa. Hata tushinde 10 hapendi kufungwa kabisa. Kwa hiyo lakini pia la pili, Diarra ni kiongozi. Vile mnavyomuona kuna wakati tunaona na tunafahamiana uzuri. Sasa hivi Diarra amekuwa anajua Kiswahili na sisi wenyewe tunajua kile anacho kusudia kutuambia. Kwa hiyo ni kiongozi, lakini kipa ambaye hapendi kufungwa. Lakini pia ni kwa sasa naweza kusema kwa Afrika hii kama si wa pili basi ni wa kwanza. Diarra yupo katika level nzuri. Yupo katika level nzuri.
Tutajie tu tukio moja ambalo lilitokea uwanjani na Diarra ukasema huyu kweli kiongozi. Moja tu.
Nadhani kati ya mechi ya juzi ile ya Jessica Kabila kule na nili nadhani ilikuwa tunapigiwa mpira wa kona. Israel ilikuwa ipo pembeni mwa hii line ya chak chak ya kona. Diarra kata namba maelekezo. Diarra kuna kitendo alipiga posi kwa kiatu. Alipiga posi kwa kiatu kiasi kwamba Israel alikuwa hafocus na Diarra kwa sababu cha mwanzo muangalie kipa nini anakuelekeza. Kwa jinsi alivyopiga ile posi unajua sio kama huyu jamaa hataki masara na kazi yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko yani sauti nimesikia, lakini jinsi alivyopiga ile posi na kiatu kama anakupiga mguu wako unahisi kama anavunja.
Ulisikia ile sauti ile?
Na nafurahia mimi kuwepo kucheza na Diarra kwa kweli.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Diarra nje ya dakika 90 ni mwanadamu wa aina gani?
Yeah. To be honest, ni mtu ambaye anaipenda sana kazi yake, lakini mi naomba nibaki kwenye kazi ambayo anaifanya. Ni mtu ambaye anapenda sana kazi yake, na kama unaangaliaga michezo jinsi ambavyo unakuwa, ni mtu ambaye hapendi kufungwa kwanza. Hilo ni kosa, yaani ni kitu ambacho hata kama tumefunga goli 5, yeye kuruhusu goli kwake ni dhambi kubwa sana, na amekuwa anagombana sana na wachezaji wenzake pindi ambapo kunatokea situations za namna hiyo. So kwenye kazi yake mzee hivi. Ukirudi sasa nje ya uwanja, ni mtu ambaye pia mtu anajipenda na anapenda mazingira. Kwanza Tanzania unaweza ukafikiri kama ni mwenyeji, yani kama ni Mtanzania, kashakuwa Mtanzania yani. So ni mtu fulani ambaye he's very cool, mtu ambaye anakaa sana nyumbani na yeah, anaangalia jinsi pia ya kuweza kusaidia watu wengine ambao wanamzunguka kuweza kutimiza ndoto zao. Mimi nina story moja ya mtu mmoja, sipendi kumtaja jina, lakini ni mchezaji mkubwa, amekuwa mchezaji mkubwa na akapata changamoto. Tena juzi nilikuwa namwambia wakati tuko Algeria, yule mchezaji mimi nilikuwa nawasiliana naye, akaniambia bwana, nina changamoto nyingi zimetokea, na kwenye hizo changamoto mpaka saa hizi na struggle sana financially. Nimepata majeraha makubwa, nimeenda kufanya operation ambayo imenigharimu karibu $20,000. Akaniambia huwezi kuamini, Diarra ananisaidia hata saa hizi, yeye ndio kama mzazi kwangu. Nakula na chochote ninachokifanya ni yeye. Kabla ya mechi ya Algeria dhidi ya JS Kabylie, nikawa namuita, nikawa namtania, namwambia bana, kuna mtu kaniambia ABCD kuhusu wewe bana, Kitu kizuri sana unakifanya. Hongera, endelea kuwa na moyo huo huo wa kibinadamu. Mungu ataendelea kukubariki. Na to be honest, alienda akawa na mechi bora kinoma ile siku kama ambavyo mnaona. So nje ya uwanja ni binadamu kinoma, binadamu haswa ambaye anajua thamani ya binadamu wenzie ambao wana changamoto, ambao hawana kitu, na anawasaidia kuweza kusogea mbele.
Tunakwenda kwenye Diarra Day Alhamis.
Inshallah.
Wewe Diarra unamzungumziaje?
Diarra kwanza namzungumzia yule mshikaji, mtu makini kusema kweli, mtu mbadi, mtu makini.
Kwa hiyo umemaliza mtu mbadi, mtu makini.
Mtu makini. Diarra ni goalkeeper mzuri sana. Naomba mje kumsupport.
Ni mechi gani wewe ilitokea ukasema hapa Yanga tumepata kipa? Mechi ipi hiyo?
Kusema kweli bwana, Diarra katuokoa mechi nyingi sana. Ukiachana na ile ya juzi mjomba, Diarra katuokoa mechi nyingi sana. Yeye ndo anatufanya sisi tuwe tunajivunia.
Sawa. Sasa Diarra bana ana mtoko wake, ana mlege, anatupigia mlege afu tupe na mwendo wa Diarra ule.
Diarra.
Tembea kidogo.
Bado kidogo.
Jigi. Basi fresh.
Bwana, wewe umecheza na Diarra muda mrefu umekuwa naye. Tuelezee Djigui Diarra ni mtu wa aina gani unapokuwa kiwanjani, lakini hata nje ya dakika 90.
Kwanza Diarra ni kiongozi kwa wachezaji wenzie, ni kaka yetu, na tunapokuwa naye uwanjani ni mtu ambaye kama sisi watu wa nyuma ni mtu ambaye anapenda kutupanga vizuri, na kwa sababu ni mtu tayari mzoefu, kwa hiyo tushacheza naye kwa muda mrefu, tushazoeana. Kwa hiyo ni mtu mzuri akiwa uwanjani, ni kiongozi, lakini akiwa nje ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu mwenye mapenzi na watu, ni mtu ambaye hana shida na watu. Kwa sisi tunajivunia kuwepo naye, lakini pia tunampenda, na mimi nachoamini Diarra anaipenda pia Tanzania sana.
Tukio gani ambalo lilifanywa na Djigui Diarra ukasema leo this is far?
Yule kashanipa maajabu mengi sana. Yaani nikianza kuyafikiria hapa yako mengi, lakini wacha niliongelee hili la juzi ambalo ni kubwa zaidi. Yaani hata ukienda kuiangalia ile video vizuri, yaani kuna muda mimi nishakubali naona ngoma inaingia. Lakini alichokifanya mwenyewe alinisurprise vibaya mno. Ndio maana ukiangalia video utaona kuna muda fulani nimeshangilia kwa hisia, unajua ile, yaani kwamba kasevu jamaa.
Kasema jamaa.
Kwa ni kitu kizuri, ni kipa mzuri Diarra. Sana sana sana.
Kila la kheri kamanda.
Asante sana.